الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا غفور يا رحيم.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Bado tukiendelea katika halaka idha zulzilatil ardu zilzalaha, na bado tuko katika kuendelea alba'th wan nushur. Kwa nini hapa tumesimama sana? Sababu ni watu wengi husahau kipindi kama hichi, na kwa mfano wa sehemu kama hii, stage kama hii, tunataka tujiandalie sana. Maanake kama aya tuliyosoma nyuma hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuelezea, fa idha nuqira fi naqur fadhalika yawma idhin yawmun asir. Mwenyezi Mungu ameita ni siku nzito sana, mpaka akasema ala alkafirina ghairu yasir, kwa makafiri si nyepesi. Yenyewe ni nzito na kwa makafiri si nyepesi. Na ndio kaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoelezea wale ambao kwamba wao hutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hawataki jambo lolote, lakini walikuwa wanalo wanalolitaka. Lakini angalia walilitaka jambo gani kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Walisema innama nut'imukum, mwanzo akatuelezea Mwenyezi Mungu wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kazi yao wao hulisha wanaohitajia. Maana yake hawa ndio watu walikuwa wahitajiao sana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni miskin na yatim na asir. Hawa ndio walikuwa watu hakuna waangaliao, lakini leo ni wengi ambao kwamba wahitajia, na masikitiko kwamba wengi wamelelemea upande mmoja tu, kila mmoja uko kwenye upande wa mayatima, lakini maskini, mjane nani amwangaliao? Imamu nani amwangaliao? Mwadhini msikitini nani amwangaliao? Mwalimu wa madrasa nani amwangaliao? Hawa wote watu wamewasahau, na Mwenyezi Mungu atuonesha watu waliokuwa wakiwalisha wanaohitajia watakawawalishe kwa malengo gani? Innama nut'imukum liwajhillah, sisi twawalisha kwa ajili ya Allah jalla jalalu, hataki hata mtujue. La nuridu minkum, asli mimi sitaki kwako wewe, wewe nikusaidiao, sina haja yako wewe, jazaan wala shukura, sitaki hata uniambie asanta. Leo wewe ajabu, ukimsaidia mtu ataka ule binadamu nimemsaidia, hata shukurani hana, hata ahsanta hana. La nuridu minkum jazaan wala shukura, malipo wala kushukuriwa. Hutaki kulipwa, sitakulipwa kwako wewe, kwa Mwenyezi Mungu una malipo gani wayataka? Inna nakhafu min rabbina, sisi maana ya kuwasaidia, sisi maana ya kutoa, tumejitoa kujisaidia sisi wenyewe na kwa ajili ya kuiogopa siku hiyo. Yaonesha siku hii kuogopewa baada ya kufanya taa ni kwa kutoa. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, siku ambayo kwamba ni abus, siku ambayo kwamba watu watakuwa wamekunja uso, watu watakuwa hawana furaha, watu watakosa bashasha. Qamtarira, siku yenyewe ni ndefu. Ukitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukifanya kwa ajili ya Allah, fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Mwenyezi Mungu atawaepushia dhiki ya siku kama hii. Walaqahum nadhratan wa surura, watakuta nadhra, furaha, bishara, bashasha, wa surura. Wajazahum bima sabaru, na atawalipa kwa kusubiri kwa kile walokitoa, jannatan wa harira. Angalia namna gani twaelezewa siku kama hini, kusudi ili tuwe na maandalizi ya kisawa sawa. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia yawma tarjufu rajifa tatba'uha arradifa. Ibn Abbas turjumanu alquran, Abdullah bin Abbas asema arrajifa an-nafkhatu alula, ni lile parapanda la kwanza. Waradifa an-nafkhatu thania, ni hii parapanda la pili, vuvuzela, pembe itakayokupulizwa ya pili, ndio an-nafkhatu thania, ndio tatba'uha arradifa. Arradifa maana yake an-nafkhatu thania. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine atuambia fa idha jaati sakha, itakapokuja hiyo as-sakha. Sakha nayo maana yake ni ile an-nafkhatu fi sur. Siku hiyo kazi yake, yauma yafiru almar'u min akhihi, siku mtu atakao kumkimbia rafiki yake. Kawaida mtu humkimbilia rafiki yake. Wewe leo ukiwa na matatizo, kitu cha kwanza utampigia simu rafiki yangu, we Nataka kukuona, au utamwendea kama ule rafiki mmekeneana, hamna hata kupigana simu, enda tu moja kwa moja, bwana rafiki yangu nimekuja, tafadhali nisaidia na mimi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwamba siku hiyo kitu cha kwanza utakaye kumkimbia badala ya kumkimbilia ni huyo rafiki. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi, na utamkimbia mamako, na wewe ulikuwa ukimkimbilia ukipata matatizo, wenda kwa mama, mama kadhaa kadhaa, mama nina matatizo kadhaa kadhaa kadhaa. Wa abihi, babako pia wameona hufai kumkimbilia siku hiyo, kwa sababu yeye pia atakukimbia wewe. Wa sahibatihi, mke wako. Wa banihi, watoto wako. Kwa nini tukimbiane? Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mmoja ya Rabbi sallim sallim, ya Rabbi sallim sallim, ya Rabbi sallim sallim, sallim sallim sallim, kila mmoja yukimbia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea hizi zote, malengo kwamba tujiandalie. Sasa mimi na wewe tutapuliziwa hili parapanda tufufuke. Je, kufufuka kwetu kutakuwa ni kufufuka kwa njia gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'ani, wa huwa alladhi yursilu riyaha, atatumiliza zile pepo, bushran baina yaday rahmati, ni kuletea bishara kwa kupitia mvua. Hata idha aqallat sahaban thiqalan, ile mivua hubeba mawingu yale mazito. Suqnahu libaladin mayit, tukanosheza katika mji ambao kwamba ni maiti. Fa anzalna bihi alma, ikateremsha mai, yani lile wingu tutalipeleka, suknahu, tutalipeleka katika sehemu, yani ardhi ambayo kwamba ilikuwa haijaota kitu. Mwenyezi Mungu atupigia mfano ya kuwa kwamba kuna ardhi kama ile twaiona haioti chochote. Ardhi kama ile kwa kuwa haioti chochote, sisi tukafikiria hii ardhi imeshakuwa ni ardhi maiti, haina manufaa. Mwenyezi Mungu asema ardhi kama ile sisi tutaipelekea mvua. Hulitukua wingu tukalifanya zito, tukalijaza maji, lile wingu tukalipeleka sehemu kama lile, likanesheza, kukaotesha ardhi kama ile alikuwa watu wameikatia tamaa. Faanzalna bihi almaa faakhrajna bihi min kulli thamarati. Subhanallah, ilikuwa yaambiwa haioti, ikamea kila kitu. Basi kama nyinyi mnavyoiona ardhi mukaikatia tamaa kwamba ardhi kama hii haiwezi kuotesha, Mwenyezi Mungu awaambia mfano wa hayo, kadhalika nukhrijul mauta. Hukumu ni hiyo hiyo, maadamu ile mbegu ilikuweko kule chini, sisi tukaiteremsha ni mvua tu, tutakuja teremsha mvua. Mvua kama hiyo haitomeza chakula, haitomeza mimea, haitomeza miti, haitomeza majani, haitomeza chochote, itameza mwanadamu. Kadhalika nuhyil mauta la'allakum tadhakkarun. Henda nyinyi mkaedheka na maelezo kama haya, mkajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja alete mivua, mvua kama ile iwe ni wenye kunosheleza. Na hapa utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuelezea kwamba yeye ndiyo aliumba mbingu, ndio aliumba ardhi, na yeye ndio mwenye kutasarraf na mwenye kupelekesha atakavyo, na yeye kwa kila akitakacho, wa huwa ala ma yashau qadir, wa annahu yu'idu almauta yawm alqiyama. Ndio akatuambia wa huwa alladhi yursilu riyaha, yeye ndio anaotumiliza ariyah bushran ay muntashiran baina yaday sahabi alhamil lilmatar, yenye kuenea katika yale mawingu ambayo kwamba yatakubeba mvua. Na hii yasadikisha na aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotwambia min ayatihi an yursila riyaha mubashirat, hutumiliza zile pepo ni zenye kuleta bishara kwamba haya mvua yaja, hiyo mvua yaja. Baina yaday rahmatihi ay baina yaday almatar, yani kwamba kuna na mvua, hizi pepo namna zinavovuma, huu pepo huu uvumao, ingawa utasikia Waswahili kwambia upepo fukuza mvua, la, Mwenyezi Mungu asema ule mpepo utumilizwao ni upepo wa kuweza kukuletea wewe habari kwamba kuna mvua yaja. Lakini Waswahili kwambia upepo fukuza mvua, la la la, upepo ndo unaoleta mvua. Wa huwa alladhi yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu, yeye ndo anateremsha mvua baada ya nyinyi kuwa mmekata tamaa, hakutonyesha. Subhanallah. Kisha akatwambia wayunshuru rahmatahu wa huwa alwaliyul hamid. Kisha Fandhur ila athari rahmatillah, angalia athari ya rehma ya Mwenyezi Mungu. Kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, namna gani Mwenyezi Mungu huisha ardhi baada ya kuwa ilikuwa imekufa, baada ya kuwa tumeikatia tamaa. Kwa hiyo hiyo tuelewe, inna dhalika la muhyi al-mauta, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuhuisha waliokufa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye katika kila jambo ni muweza. Na alipotwambia hata idha aqallat sahaban thiqala, mpaka alipotukua ule upepo, mawingu yaliokuwa mazito kwa wingi yaliomo ndani katika yale maji ambayo yamekuwa ni mazito, thaqila qariba min al-ardhi mudlahimma. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale mawingu mazito kama yale huyapeleka sehemu ya ardhi, ardhi kama ile ambayo kwamba ilikuwa imekatiwa tamaa kabisa kabisa kabisa, ardhi kama hii haiwezi kuhuika. Hunu ni mfano kadhalika Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba ikiwa ardhi ameweza kuhuisha, kadhalika usiuone moyo kama ule ukaukatia tamaa kwamba hunu moyo hauwezi kuongoka. Mwenyezi Mungu aweza kuleta sababu ndogo tu, sababu ndogo tu ukahuisha ule moyo. Mfano ni hunu wa ardhi, ndio mfano wa moyo. Wewe waweza kuukatia tamaa, moyo huu hauwezi kuongoka, yule hawezi tena kuwa mcha Mungu, yule hawezi tena kurudi katika dini yake. Ukitahamaka ukamwona amekuwa wali min auliya illah. Ni wangapi walikuwa ni wabaya, lakini athari ya rahma ya Mwenyezi Mungu ikamshukia ikambadilisha kutokamana kuwa yeye ilikuwa ni jambazi akawa ni wali min auliya illah, ikawa yuko karibu zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usikatie kitu tamaa kabisa, jua uwezo wa Mwenyezi Mungu uko juu ya mawazo yako, uko juu ya fikra yako. Hii ni mifano Mwenyezi Mungu atuonesha namna gani Mwenyezi Mungu huhuisha ardhi baada ya kufa, huhuisha nyoyo baada ya kupotea, na kadhalika atatuhuisha viwiliwili baada ya kuondoka hapa duniani. Mwenyezi Mungu atuhuishe uhai ambao kwamba ni waja wema, na atufishe kifo cha waja wema, na atufufue chini ya bendera ya waja wema. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا غفور يا رحيم. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا غفور يا رحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Bado tukiendelea katika kipindi chetu cha idha zulzilatil ardu zilzalaha, na tuko katika kuelezea namna gani waja watafufuliwa na namna gani waja watakusanywa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kupulizwa lile parapanda, na namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza tufanye mambo kwa kuogopa siku kama hini ili tuokoke na yale matatizo yatakayokupatikana katika hii siku ambayo kwamba ni ndefu, siku ambayo kwamba ni nzito, siku ambayo kwamba ina uthakili, siku ambayo kwamba ina kila aina ya vitisho, na hakuna mja mwema yoyote ila akiiogopa siku kama hini, siku akiifikiria, siku akiiwaza, siku akiikumbuka, siku akiisoma, hukosa raha, hukosa ladha, hata chakula hakionei testi, hata usingizi haupati. Licha kuwa yeye ataweza kusahau taa ya Mola wake, hawezi kukumbuka mukhalafa wote wa kumkhalifu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo kwamba ayajua Mwenyezi Mungu ameagiza katika yule ambaye kwamba atakhalifu na ataenda kinyume na maelezo aliyoyapanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku kama hiyo. Ikiwa masahaba Sayyidina Ali bin Abi Talib na Sayyidatuna Fatima radhiallahu anhuma walikuwa wakiogopa siku kama hini, na juu la umaskini wao, juu la uzito wao wa kimaisha, lakini walikitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu awaepushe siku kama hini. Je, mimi na wewe twatakiwa tufanye nini? Twataka tujitahidi kiasi gani? Twataka tujitolee kwa namna gani?
Kwa ibada, kwa takwa, kwa uchamungu, kwa kuepuka mabaya, kwa kuepuka machafu, kwa kukimbia maovu, kisha na kwa kujitolea kwa sadaka. Tufanye sadaka. Angalia namna gani Sayyidina Ali alikifanya sadaka sirran wa alania. Baadhi ya wanazuoni watuambia hadith aya kama hii ilimteremkia yeye, ndo alotoa sadaka kwa siri, akatoa na sadaka kwa dhahiri. Yote haya ni kuogopa hii siku ambayo kwamba ni siku mzito. Siku kama hii baada ya watu kufufuliwa watapelekwa katika ardhul mahshar. Kuna ardhi yaitwa ni ardhul mahshar, ardhi ambayo kwamba watu watakusanywa wote katika sehemu kama hiyo, na hakuna kukimbia wala hakuna kuponyoka katika sehemu kama hiyo. Idha bu'itha an-nasu min quburihim jumi'u fi ardhil mahshari jami'an, watakapofufuliwa watu katika makaburi yao watakusanywa katika ardhil mahshari wote. Thumma yaqumuna fiha qiyaman tawila, watasimama muda mrefu. Na hapa ni kutaka kuonesha leo yule ambaye kwamba haoni raha kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu kwa khiari yake, atakwenda kusimama katika kisimamo ambacho kwamba hatokipenda, atakiona ni kirefu sana. Wewe leo namna gani ukijua msikiti fulani hujawa, msikiti fulani huwa kuna foleni ya kutawadha, msikiti fulani, yani vipi wewe ukichelewa katika kupata nafasi ya kuyafanya mambo ya kheri? Si kuchelewa kwenda, umekwenda lakini wangojea nafasi haijatokea, wajiona hali yako namna gani? Wafurahia kwamba wewe wasubiri kukutana na Mola wako, wafurahia kujua kwamba wewe atakuzungumza na Mola wako, wafurahia kufanya kadhaa na kadhaa na kadhaa, au waona shida ukenda tu kulalamika, msikiti huu hujaja ukapata nafasi moja kwa moja, mpaka usubiri usubiri usubiri. Ikiwa wewe waona wateseka kwa kuyangojea mambo ya Mwenyezi Mungu, kuna hii siku utasimama sana, kuna hii siku utasimamishwa sana. Yule ambaye kwamba alikuwa aona raha anaposimama kusubiri mambo ya Mwenyezi Mungu, anaposimama sana katika mambo ya Mwenyezi Mungu, siku hii hatohisi hichi kisimamo, kwa sababu ataona ladha. Mwenyezi Mungu atawaletea namna wajipumbaze kuona wao wamesimama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, wao wamesimama mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, wakumbuka ile adhamatullah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu, utukufu wa Mwenyezi Mungu, wapumbaa kwa sababu wao huku walikipumbaa wakisimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini yule ambaye kwamba yeye akija katika swala akiona kwamba kumechelewa kuswaliwa tu, kumechelewa kukimiwa, amechelewa kupata nafasi ya kutawadha, amesimama dakika 10, dakika 20, aona kama kwamba ni kuteswa, ni kuadhibiwa, basi asubiri, kuna hii siku sijui atasema nini. Huna budi utasimama. Na subhanallah, hebu nisikilize vizuri, ajabu, angalia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtoto mmoja alikuwa akimuuliza babu yake, alikipenda sana kutoka na babu yake, akamwambia babu, mimi sijawahi kwenda mahala na wewe nikaona umechelewa. Ajabu, mimi huenda na babangu, tukienda kama ni benki lazima baba ashike foleni, tukienda sijui kulipa maji baba atashika foleni, tukienda sijui mahala fulani baba lazima atashika, lakini nikienda na wewe ajabu, tukiingia mahala huwa hakuna foleni, hata sijui wala sikuwa unambia kwamba ngojea tutakwenda, sasa saa ngapi, sasa saa fulani, ngojea tuende saa fulani kutakuwa hakuna foleni. Wewe unaniambia tu twende zetu. Na pengine naona baba akwambia tu yani baba yeye amwambia babake, yani huyu mjukuu amwambia babu yake, pengine babangu amekwambia baba, nitakwenda ukanilipie maji, nitakwenda ukanilipie kadhaa, na sisi twenda tu pale mahala tunaona hakutushiki foleni, hebu nipe siri yako nini? Yule babu amwambia mjukuu wake, amwambia kwa sababu mimi sioni uzito kushika foleni katika mambo ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akaniondolea foleni katika mambo ya dunia. Lakini wale wanaoona uzito kushika foleni katika mambo ya Mungu, Mungu huwatesa wakaenda kashika foleni katika mambo ya dunia na wasilalamike. Dharura bwana, nataka pesa bwana, nataka sijui nini, nataka kulipa tantakatiwa sijui nini, sijui nini. Kwa vile yeye wana tabu kwenye mambo ya Mungu, Mungu humtesa. Ende akasumbuke katika mambo ya kiulimwengu. Akifika sokoni kuna foleni, akitaka kununua kitoweo foleni, akaenda na gari mahala pa fulani foleni, akaenda kulipa taa foleni, akaenda ku withdraw foleni, kila alifanyalo foleni, kwa sababu yeye ile foleni ya Mungu kwake ni kero. Sasa foleni kubwa ni hiyo. Sasa subhanallah, siku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Thumma yaqumuna fiha qiyaman tawilan hatta yadhqula dhalika alaihim, mpaka liwe ni uzito, waone tabu, wakati umekwenda sana, wamechoka kusimama. Fa idha tala almuqamu alaihim, utakapokuwa ni mrefu sasa, hatukutajiwa urefu wenyewe madakika ngapi, hatukutajiwa urefu wenyewe wa masaa mangapi, lakini ni muda mrefu, ni kusimama, hakuna kukaa, hakuna ruhusa, hakuna mabenchi, wala hakuna kusema mimi nina maradhi ya maguu, na maradhi ya kiuno, na maradhi ya uti wa maungo, na backbencher, sijui na nini. Utasimama, ni watu wote watasimama, ila katika kusimama kuna anayefurahia kule kusimama, ni kama wewe. Angalia, subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuambia kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila mmoja ana linamfurahisha. Kuna watu wakikaa kutizama mipira hawachoki, kuna na watu ukimweka tu atachoka, na kuna watu wakikaa kusikiliza mawaidha hawachoki. Kuna watu ukimweka tena bana, njoo sikiliza, kuna kipindi kizuri cha idha zulzilatil ardhu, kwambia ah, mmechoka bwana, niache nikapumzike. Nini? Sio chake. Lakini wewe ndo kwenye vipindi ambavyo kwamba havimuhusu, la yusmin wala yughni min juu, hawezi hata kumkurubisha na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hachoki, ataweza kukaa cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, la haula wala quwwata illa billah. Nini? Ni kuwa amependa. Kwa hiyo ukipenda mambo ya Mwenyezi Mungu, siku hiyo utakuwa umesimama katika mwenyewe haswa. Wewe wapenda mambo yake, je, ikiwa yeye mwenyewe? Wewe siku ukiwa wasikia wamsikiza fulani umpendaye kwenye kipindi, je, ikiwa uko mbele yake siku hiyo, ndo siku hiyo hutotaka uchoke. Sasa wewe siku zote wapenda kusimama, wapenda kusikiliza vipindi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa siku hiyo uko mbele yake Subhanahu wa Ta'ala, utachoka? Lakini wewe ulikuwa huvisikilizi wala hukai mbele yake, kuchoka ni kupi? Lazima utakuwa ukichoka tu. Kwa hiyo wale ambao kwamba wao walikuwa hawana nafasi na Mwenyezi Mungu hapa duniani, hawana nafasi kusikiliza mambo ya Mwenyezi Mungu, hawana nafasi kusikiliza mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajue kuna kisimamo kirefu. Na wale waliokuwa ambao kwamba wapenda kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawachoki kukaa vikao. Na Mwenyezi Mungu atuambia ana jalisu man dhakarani, mimi nakaa naye yule mwenye kunitaja. Vikao vya Mwenyezi Mungu ni vikao vya kumtaja yeye. Wewe je, wakaa ukamtaja yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaa ukamsabih, wakaa ukamtaja kwa njia tofauti tofauti, wakaa ukamtaja mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku hiyo utakuwa uko pamoja na yeye, utafufuliwa na yeye, utakuwa huoni dhiki kwa sababu uko pembeni mwa mtume sallallahu alaihi wasallam, uko kwenye grupu ambalo liko pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha tala almuqamu alaihim rafa'a Allahu azza wa jalla linabiyihi alayhi salatu wasalam awalan ila hawdhihi alladhi yariduhu huwa wa ummatahu. Muda baada ya kuwa mrefu, watu wakaona zama zimekuwa zirefu na kumekuwa na tabu na joto na watu kufukuzana na watu kukimbiana, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'ani, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi, watu watakuwa wakikimbiana. Lakini kuna watu siku hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea yauma la yukhzillahu an-nabiyya, Mwenyezi Mungu hatowapa khizaya mtume walladhina amanu ma'ahu, na kila aloamini pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa hawana khizaya. Kisha watakuwa hawana kufadhaika, wa hum min faza'in yawma idhin aminun, watu watakuwa wamefadhaika, lakini wao hawatakuwa hawafadhaiki siku kama hini, watakuwa wameaminika na kufadhaika. Maana nini ya kuaminika na ni maana ni nini ya kutofadhaika, tutakuja kukuelezea insha Allahu taala, na ni ndia gani wewe ukiwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukiwa katika taa ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa amani siku kama hini, siku ambayo kwamba watu wameogopa, siku ambayo kwamba watu watafadhaika, siku ambayo kwamba watu watakuwa na vituko na watapata khizaya. Wewe utapata amani, hutopata khizaya, utapata stara. Ni yapi ambayo kwamba yatakusababishia uweko kwenye amani, usiwe kwenye babaiko, usiwe kwenye fadhaiko, insha Allahu taala, usiwe mbali, kuwa karibu. Nitakuelezea. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا Ghafur.